Ndugu zangu wananchi wa Nyororo, siwezi kufika hapa bila kutoa heshima kwa ndugu yangu Mwangosi. Naomba kwa sekunde moja tu tumweke kwenye maombi yetu. Dakika 5 kabla ya timu yetu kutoka pale Iringa kuja Nyororo, sikuwa najua ni kitu gani kinaendelea. Nilijikuta nimefungiwa ndani ya chumba changu pale hotelini Iringa. Ndivyo nilivyopona. Timu yetu ikaongozwa na naibu katibu mkuu Bwana Kigaila, na wamefika njiani wakapishana na mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwekewa vigenge njiani, lakini vile vile walipofika wakaingia kwenye ofisi mpya, sijui iko wapi, niliona lakini sijui iko huku sasa hivi. Yeye pamoja na naibu katibu mkuu wetu wa Zanzibar Bwana Hamadi waliingia ndani, ghafla tukasikia wananyeshewa mvua ya mabomu, nadhani mliona. Lakini bila kuingia kwa undani, RPC ambaye asubuhi hiyo, RPC Bwana Nyamhonda ambaye asubuhi hiyo alikutana na Nyamhonda aliyeenda kuuliza una nini na Chadema, akamwambia wewe kakutuma nani? Leo ndio mwisho wako. Hayo hamkuwa mnayajua, leo nayasema ili mjue kwamba kifo cha Mwangosi kilipangwa na polisi. Haikuwa bahati mbaya, haikuwa mipango ya Mungu, ni kazi ya binadamu. Lakini hayo yote sisi ni watu wa Mungu, tuwasamehe, tumwombee kijana wetu, Mungu aiweke roho yake mahali pema. Kumbukeni alivyojeruhi maisha ya familia ya Mwangosi. Nadhani mnafahamu alikuwa na mke na watoto wadogo. Sasa mengine hatuyazungumzi hapa, tutazungumza siku nyingine. Ndugu zangu, mimi na ujumbe moja tu, ndio kazi kubwa iliyonileta kwenye ziara hii. Ili niweze kuingia kwenye hoja hiyo, naomba niwaulize maswali mawili. Naamini watu wa Nyororo ambao nawapenda sana ni watu wa Mungu. Uongo kweli? Kuna Wakristo hapa, kuna Waislamu hapa, kuna wapagani hapa, kuna wasio na dini, wanaamini mizimu, wanaamini chochote, lakini ni watu wa Mungu hao wote. Kweli si kweli? Sasa niambieni watu wa Nyororo, amri ya 7 kwa Wakatoliki, nadhani kwa madhehebu mengi ya Kristo, amri ya 7 ya Mungu inaongea nini? Wakatoliki, amri ya 7 inasemaje? Usifanye nini? Amri ya 7. Amri ya ngapi inasema usiibe? Ya ngapi? Ya 7 inasema usiibe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiiba mali ya mwenzako unamhujumu, ni dhambi. Uongo kweli? Sasa mimi niwaulize, kama nyie kweli wote ni Wakristo, kilichofanyika mwaka 2019 mliponyang'anywa mtu ambaye nyie mmempigia kura alafu anachukuliwa, ni kuiba au sio kuiba? Ni kuiba. Kwa hiyo anawekwa mtu mwingine ambaye nyie kura zenu mmepiga, wameiba kura zenu wakampa mtu mwingine. Umeelewa hilo? Mnaipenda tu hiyo CCM hata kama ikiiba, sio? Sasa sisi tumesema kama wanakuja na wizi, dhambi mbele ya Mungu, sisi tumesema mwaka huu hatuna kupiga kura. Sio kwamba tunasusia, sio kwamba tunaacha kupiga kura, ni kwamba uchaguzi hautakuwepo. Tunakubaliana? Tumechoka kuibiwa. Mwaka jana watu wetu wamepigwa risasi. Uchaguzi ni mahali pa kupigana risasi? Uchaguzi ni mahali pa kuua watoto wetu nchi nzima. Na mwaka jana kwa mara ya kwanza katika historia ya miaka 60 ya uhuru, askari magereza wameenda kupiga watu risasi na wakaua. Imetokea Manyoni, Imetokea maeneo mengi, nitaja tu ya Manyoni kwa sababu ndio imehuzunisha sana. Kwa mimi ni waombe, tunaposema hakuna uchaguzi, sio kwamba tunasusia, sio kwamba tunaenda kufanya vurugu. Kufanya vurugu ni kosa mbele ya Mungu, sio? Ni kosa mbele ya sheria za nchi, sio? Sisi hatuendi kufanya vurugu. Tumesema tutawafundisha wananchi, tunawafundisha wananchi. Kwa mfano, hivi mkilala kitandani siku ile ya kura, asubuhi siku ya kura, kwa kawaida huwa mnaenda kwenye mstari kwenye saa 2, sio? Hivi umelala kitandani kwako, umekosa dhambi yoyote mbele ya Mungu? Umefanya fujo? Kuna namna yoyote utakuwa umemuudhi Mungu? Umeona kwamba usikae ukajifananisha na wezi wa kura na wauaji kwenye kupigana risasi. Umekaa mbele ya Mungu, unamwomba Mungu wako kuwe na amani katika nchi. Kuna kosa? Ukibaki kitandani unamwomba Mungu wako asiuawe kijana Mtanzania hata moja, unakosa?